Katika swala la usalama siku zote pia ni swala la kipaumbele kwa serikali, kama ambavyo nyinyi wenyewe mmesema kwamba kazi ya mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Sasa nianze tu kwamba viongozi wa Chadema waliniomba waje kuniona, na wao waliniomba kwamba wanachama wao, na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, kwamba waje na wanachama wao. Lakini nami nikawauliza, kwa sababu jambo ambalo tunalizungumza linafahamika, na kama wao wanahitaji feedback, kwa nini viongozi wasije wakapata feedback ndani ya serikali, wakawa na uelewa wa nini kinachoendelea? Lakini wao walisisitiza kwamba wangependa na wanachama wao waje. Na niliona tangazo linalosema maazimio ya mkutano ulioitishwa na uongozi wa kanda ya Victoria leo, kesho tarehe 26 ambao ni leo mwezi wa pili, wanachama na viongozi wote wa Chadema kutoka mahali popote mlipo tukutanie kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ni katika vuguvugu la kudai kijana aliyetekwa aitwaye Amani Manengelo. Tukutane saa 2 katika ofisi za mkuu wa mkoa, vaa vazi la chama au lolote. Sasa nina underline mistari miwili, wanachama na viongozi wote wa Chadema kutoka mahali popote mlipo tukutane kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa sisi au jeshi la polisi haliwezi kujua ukubwa wa idadi ya wanachama wa Chadema ambao wangeitikia wito, ukubwa au wingi wa viongozi wa Chadema kutoka mahala popote walipo nchini ambao wangeitikia wito. Tuchukulie mathalan hapo ofisi ya mkuu wa mkoa wamekuja viongozi 1000 wa Chadema, maana wamepewa wito nchi mzima waje ofisi ya mkuu wa mkoa. Tuchukulie mathalan wangekuja watu 5000 au 6000 kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa jeshi la polisi linao wajibu wa kuimarisha usalama kwenye ofisi za umma ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wasinge take for granted kwamba wanachama 8000 au 4000 au 1000 au hata 500 wakija, hali ya usalama itakuwaje? Na ndio maana jeshi la polisi hapo ambao mimi nimepita hapo nje nimewakuta polisi wachache, sijui polisi 10 kama 12 ambao hawana silaha yoyote ile. Lakini niseme pia kwamba kama mimi mkuu wa mkoa mmeniomba appointment nikakubali mje, nina haja gani ya kuambia polisi wawazuie? Sina sababu ya kufanya hivyo. Lakini pia nimeshawahi kuwaiteni hapa, tukakaa tukazungumza juu ya tukio la Amani Manengelo, linafahamika na lilielezwa kwa kina siku ile. Kwa hiyo hakuna sababu yote ya serikali wala mkuu wa mkoa kumzuia mwananchi yoyote, mkiwemo nyie viongozi wa Chadema, kuja kwenye ofisi zenu, ofisi za umma, ofisi ambazo sisi tumewekwa ili kuwahudumieni nyinyi na makundi mengine yoyote yale. Mimi nimeongea na RPC na nikamwambia Chadema wana ahadi na mimi na hawatakiwi kuzuiliwa, na hatakiwi mwana Chadema yoyote kukamatwa anapokuja kumuona mkuu wa mkoa. Na ndio maana nikamwambia kama kuna Chadema yuko polisi, wewe kazi yako kumwelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo ni wapi, na RPC amewaelekeza na mmekuja hapa, na ninaamini hakuna mwanachadema yote aliyewekwa ndani. Kama ilitokea wakati huo polisi wanawahoji, wanao wajibu wa kuwahoji ili kujua usalama na kujua kinachoendelea, lakini hawana haki ya kuwapiga kwa sababu hamkuwa na silaha yoyote na wala hatuna ugomvi. Chadema wana ugomvi gani na serikali? Chadema wana ugomvi gani na polisi? Chadema wanauliza, wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa. Mkija leo tutawapa, hata mkisema bana baada ya wiki moja tunataka tuje tena au kesho, lakini itategemea na tukio hili limefikia hatua gani.
Lakini kwa hiyo yako mambo ambayo siwezi kuyasema hadharani. Nikiyasema hadharani maana yake yanaathiri pia uchunguzi unaofanya nini, unaoendelea. Kwa hiyo ndio maana hata mlipo viongozi waliponiambia viongozi na wanachama wanakuja kujua hatima yako mambo naweza kuzungumza katika capacity ya viongozi wao kama viongozi wayafahamu, lakini yako mambo ambayo siwezi kuyazungumza kwa viongozi na wanachama kwa sababu leo ndio maana hawa wanahabari wote hawa sijui wametokea wapi, na mimi nikasema waacheni waje, na yoyote yanayosemwa katika ukumbi huu yaacheni tu, kwa sababu mimi sioni kwamba kuna mgogoro wote hapa. Ndio maana hata hatukuwazuia wanahabari, kwa sababu pia tungewazuia wanahabari wangesema kuna jambo tunalolificha, si tunaficha kitu gani hapa? Lakini hatuwezi kuexpose uchunguzi unaoendelea chini ya jeshi la polisi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunahatarisha hata huo uchunguzi wenyewe. Kwa mfano, anasema binti aitwaye Pendo kuachiliwa kwa sababu leo amekamatwa siku ya 13. Huyu Pendo ndiye rafiki au mpenzi wa Amani, regardless ana ujauzito. Huyu Pendo yule Amani amekamatwa na hao ambao hatujawafahamu ni wakina nani, akiwa kwa Pendo. Pendo amelala siku hiyo aliyokamatwa usiku, hakutoa taarifa kwa mtu yote. Siku ya pili hakutoa taarifa hata kwa majirani wala kwa jeshi la polisi. Huyu Pendo siku ya tatu hakwenda polisi wala kutoa taarifa, akiwa anafahamu kwamba Amani amekuwa kwenye chumba chake, Amani amekuwa naye, hao waliomkamata yeye ameshuhudia prosesi zote, hakutoa taarifa. Aliyeenda kutoa taarifa polisi siku ya tatu ni yule mwenyekiti wa Chadema wa ngazi gani? Misungwi pale, ngazi ya wilaya wa Bavicha.
Wilaya Bavicha.
Sasa yawezekana mkahisi kwamba Pendo anaonewa, lakini katika uchunguzi Pendo imeonekana ni mmoja ya watu muhimu sana. Je, akiachiliwa kama anawafahamu wale watu, akiwasiliana nao, hawezi kupoteza uchunguzi? Sasa masuala ya technical, masuala ya uchunguzi wa kipolisi, mimi mkuu wa mkoa wala sina mamlaka ya kuyaingilia, kwa sababu nia yetu tumpate Amani. Tunampataje Amani kama sisi wale wote wanaoshikiliwa tunawaonea huruma kwamba waachiwe? Je, wakiachiwa wakaathiri mwenendo wa uchunguzi? Sasa amesema mwenyekiti wa Misungwi kwamba hawa polisi wana utaalamu wa kutrack namba. Sitaki kudisclose event ya hili tukio. Nataka kutumia tukio jingine linalofanana na hili kuelezea, kwa sababu limeshapitwa na wakati. Hapa tulikuwa watoto wawili wametekwa hapa. Tukatumia uchunguzi, baada ya wiki moja wale watoto kwa kutrack hivi hivi, wale watoto wakafanya nini? Wakapatikana. Sasa kwa hiyo unaposema kwamba tunao utaalamu wa kutrack namba, ni kweli tunao, na mimi najua kwamba detectives zaidi ya 5 wametumwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi, na uchunguzi unaendelea. Sasa mkitutaka sisi ndugu zetu wa Chadema tuanze kueleza kimoja kimoja na nini kinachofanyika, maana yake adui naye si atakuwa anasikiliza maelezo yetu, na yeye si atakuwa ana counter activities zetu. Sasa hapo uchunguzi huo nyinyi wenyewe kwa fikira zenu utakuwa nalenga kumpata Amani au utakuwa unachelewesha jitihada za kumpata Amani? Lakini wakati nyinyi mnadhani kwamba serikali imelala, si tunajua serikali ipo kazini. Hatuwezi kusimulia serikali inafanya nini kwa kila mtu. Tukifanya hivyo tunafanya makosa. Lakini mimi naamini jitihada zikiendelea na tukapata mafanikio, na nyinyi mtajitokeza, na hata hiyo familia yake itajitokeza, italipongeza hili jeshi la polisi ambalo kwa sasa mnadhani kwamba halifanyi chochote katika kumpata huyu mtu. Lakini kuhusu swala la hajapotea ametekwa, kupotea ni vile mtu hajulikani aliko na nini. Utekaji ni kama huu uliofanyika.
Tunachotofautiana hapa baina ya wazungumzaji na wanachama wa Chadema, wako wanaoamini kwamba kitendo hiki kimefanywa na serikali, na ndio maana mmoja akasema ni tukio la kisiasa. Lakini swali tujiulize, kama kitendo hiki kimefanywa na serikali kwa maslahi gani? Hivi Amani ana madhara gani kwa serikali ya nchi hii na mkoa wa Mwanza? Kama yapo mimi labda sijajua, lakini ni kijana mzuri, kijana mwema, kazi zake amefanya siku zote, yuko kule Misungwi, ni fundi ujenzi, hana ugomvi wote na serikali. Serikali mteke mpeleke wapi? Lakini hata nyie ni viongozi wakubwa tu, mko hapa, katibu wa kanda, mwenyekiti wa kanda, mwenyekiti wa mkoa. Kwa nini hatujaja kuwateka? Hatuna kazi na nyie, na vyama vya siasa vimesajiliwa kwa kazi ya kufanya siasa, na mnachokifanya sio kitu iligo kwenye nchi hii, ni kitu ambacho kipo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa na kiongozi wa serikali katika mkoa huu siwezi hata siku moja nikasema hawa Chadema ni wahalifu. Mngekuwa wahalifu ndipo mngesema kuna tishio la kutekwa. Ili mradi nyie chama chenu ni chama halali, tena ni chama kikuu cha upinzani. Mimi sifikirii kwamba tuna haja au serikali. Na mlipokuja siku ya kwanza niliwaambia kwenye custody zote za mkoa wa Mwanza hakuna Amani katika, na kama yupo nimekaa na vyombo vyangu, huyo aliyemchukua na kumweka kwenye himaya ya mikono yake atuambie alifanya hivyo kwa kutumwa na nani ndani ya serikali hii. Kwa hiyo kama ninajaribu kufafanua dhana ya kutekwa na kupotea. Kupotea ni kitu kingine, kutekwa ni kitu kingine. Kilichofanyika ni utekaji. Hoja yetu, aliyemteka ni nani? Sasa wako wanaodhani kwamba jeshi la polisi ndio limemteka, na wanasema hivyo kwa sababu wanasema hao waliokwenda kumteka walikwenda na pingu. Sasa hoja inakuja, je, kila anayetembea na pingu ni polisi? Kila aliyevaa uniform za namna hii ni polisi? Juzi Simiyu amekamatwa kijana wa Kitanzania mwenye mavazi ya jeshi, mwenye nyota ngapi?
Mbili.
Mwenye nyota mbili, luteni uso. Je, alikuwa ni mwanajeshi? Kwa hiyo wako watu wengine wahalifu wanaoweza kutempa, kumanuva au kutumia mavazi ya jeshi au kutumia pingu. Sasa ili tujiridhishe kwamba ni jeshi la polisi, si ni lazima kuwe na ushahidi? Na ndio maana mhusika akipatikana, nilieleza vizuri tu kwamba hatakuja kutuambia yeye si mtu mzima, si ana akili, atasema alikuwa wapi, waliomchukua ni watu gani. Kama ni jeshi la polisi, jeshi la polisi litoke hadharani lituambie lilikuwa linamshikilia kwa sababu zipi. Kwa sababu mtu yote akifanya criminal offense au makosa ya jinai anatakiwa akamatwe na polisi, apelekwe pale kituo cha polisi, halafu polisi waende wakasome kitu kinachoitwa inaitwa nini code? Penal code. Polisi wanatakiwa wasome kitu kinachoitwa penal code, sheria za makosa ya jinai, waseme huyu amevunja sheria ya makosa ya jinai namba ngapi ya mwaka gani, kwa hiyo ana makosa, kwa hiyo anatakiwa achukuliwe apelekwe wapi? Mahakamani. Jeshi la polisi halina haki wala mamlaka ya kumkamata mdai. Mimi na wewe tunadaiana pesa, hiyo ni kesi ya madai, civil case. Inatakiwa mtu aende moja kwa moja kwenye mahakama akamshtaki anayemdai. Ndiyo maana katika mkoa wa Mwanza huwa polisi ninawasisitiza wasijihusishe na kesi za madai kwa sababu zina utaratibu wake. Hata kwenda tu pale polisi, twende tuelewane, kesho uje kunilipa hela yangu, shahidi ni polisi, ni marufuku, kwa sababu sio kazi za kipolisi. Ni sawasawa mpigane vita, halafu jeshi moja limewajeruhi jeshi jingine, halafu mkasema sasa nyie mmejeruhi sana watu wetu, tunaomba muwatibu. Haiwi hivyo. Kila mtu anamchukua mgonjwa wake anakwenda kumtibu yeye mwenyewe. Lakini serikali au jeshi la polisi ambao ni sehemu ya serikali Ikienda na ikafanya kitu kinyume cha utaratibu, serikali tunao wajibu wa kumsikiliza huyo mtu, kumpatia haki zake, hata kama hana uwezo wa kujitibu anatakiwa atibiwe. Maadili ya polisi, namna ya kukamata watu. Kama nilivyosema, nilikuwa najaribu kufafanua maadili ya polisi wakati wa ukamataji. Kwanza watu hawakamatwi kamatwi tu. Hata kama mlikuwa mnakuja hapa, kama polisi wapo pale. Katibu ameeleza vizuri kwamba yeye alipoomba appointment kwangu, na mimi niko very free kucommunicate na mtu, nikamwambia njooni, alimradi mnakuja kwa usalama, njooni. Na yeye amesema akamuonyesha yule polisi kwamba mkuu ametuita. Sasa akasema au umefanya ujanja. Polisi anasema hatuna maelekezo. Na yeye polisi alitakiwa kama mkuu amekuita, kama kuna maelekezo niliyoyatoa nje ya yale, maana yake pia ilitakiwa kuonyesha nini? Ushahidi kwamba mkuu kakuita, lakini sisi katupa maelekezo vinginevyo. Kwa hiyo maadili ya jeshi la polisi ni kuzingatia haki, kuzingatia usalama wakati wa ukamataji na kuzingatia kitu kinachoitwa Police General Order. Na ndio maana kwenye kesi nyingi tu mnakumbuka kesi ya Zombe, alikuwa RCO akafanya tukio fulani katika kutekeleza majukumu yake, mahakama ikaenda ikamhukumu na watu wengine. Kwa hiyo haina maana kwamba polisi, mkuu wa mkoa ama viongozi wa serikali wako above the law. Wote sisi lazima tu comply kwenye sheria. Kwa hiyo mtu bora ni yule anayezingatia sheria katika uwajibikaji na kutekeleza majukumu yake. Sasa sisi viongozi wa serikali ndani ya jeshi la polisi, hata huko magereza, kuna watu nature zao ni arrogance, kiburi. Anaweza akawa mkuu wa mkoa kiburi, anaweza akawa diwani kiburi, anaweza akawa hata viongozi wa Chadema wako wastaarabu, wako waungwana, wako wengine nature yao Mungu kawaumba hivyo, wakorofi. Sasa hao wote si Watanzania? Sasa lakini huwezi kusema Chadema hawa wana fujo ukageneralize. No, you need to be specific kwamba katibu wa mkoa ama mwenyekiti wa vijana huyu ana fujo. Huwezi kugeneralize kwamba Chadema wana nini? Wana fujo. The same applies hata kwenye serikali. Wako watu ndani ya serikali wana arrogance, lakini huwezi ukasema serikali hii ni jeuri. Rais Samia ana arrogance gani? Lakini wako ndani ya serikali wako ambao wana jeuri, ni nature na maumbile yao. Sasa hao ndio ambao sisi kazi yetu ni kuwadhibiti ambao wako chini ya mamlaka zetu. Haya, Marco kwa hiyo anasema tumekuja kupokea majibu. Sasa majibu mliokuja kupokea hapa sio majibu kwamba Amani anarudi kesho. Nikisema Amani anarudi kesho, maana yake mimi najua alipo, sio? Lakini nyinyi mnajua kwamba alichukuliwa. Hajachukuliwa na serikali, kachukuliwa na watu ambao hatujawajua mpaka sisi. Nyinyi hamjawajua, sisi hatujawajua. Sasa siwezi nikaja hapa nikasema jamani, mimi nitahakikisha kesho saa 6 Amani anarudi. Kwanza mtaniuliza swali, kwa hiyo unajua alipo. Ningekuwa na uhakika kwamba yuko kituo fulani cha polisi au yuko sehemu ambayo mimi taarifa ninazo, ningewaambia kesho saa 6 jambo la Amani huko liliko limekwisha na atarejea, lakini mimi sina hakika. Ndio maana ninashirikiana na vyombo vyangu kuhakikisha kwamba huyu mwenzetu ambaye ametoweka, amechukuliwa na watu ambao hatujawajua, jitihada tuziongeze aweze kupatikana. Akishapatikana, msimamo wangu ni ule ule, tumuulize mwenzetu alichukuliwa na nani. Huyo ambaye atakuwa amemchukua sasa, naye aulizwe alimchukua kwa sababu gani, alimpeleka wapi? Kama unamdai deni, kama ambavyo wale watekaji walisema kwamba tunafuatilia muamala wetu wa milioni 5 kwa rafiki yake, na huyu ndio atakayetusaidia. Sasa yeye hadaiwi, anayedaiwa rafiki yake, basi yeye awasaidie kumpata huyo rafiki yake. Lakini pili, sheria ya nchi hairuhusu wewe kama unamdai fulani, nenda katoe taarifa polisi, Akamatwe, halafu itaonekana je, ni utapeli, wizi wa kuaminiwa ambao ni criminal offense, atapelekwa mahakamani. Huwezi mtu kujianzishia tu utaratibu, una jeshi lako mwenyewe. Kwa hiyo mtu ukiwa unamdai, unatuma kikundi chako, wanakwenda wanamwaresti mtu, hatukutoi mpaka fulani atulipe pesa yetu. Hakuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuwe na subira. Swala la simu ya Pendo nimeshalieleza vizuri kwa mujibu wa uelewa wangu. Majibu yanayoweza kuwasaidia Watanzania kujua kuwa Amani yuko wapi au atapatikana lini. Fred huyu mwenyekiti wa kanda alikuwa anasema wanataka majibu yanayoweza kuwasaidia Watanzania kujua kuwa Amani yuko wapi au atapatikana lini. Hili mimi nimeshalieleza. Tunachotaka ni ushirikiano wenu na wananchi na wao wa Tanzania watusaidie, kwa sababu kama mtu amechukuliwa, obvious atakuwa labda amewekwa kwenye nyumba fulani, hiyo nyumba ina mwenye nyumba, ina watu. Ndio maana tunasema Watanzania wajue tukio hili, watusaidie, na sisi tunaendelea na uchunguzi kupitia jeshi la polisi. Sasa mtu anasema mbona uchunguzi unachelewa kukamilika? Masuala ya namna hii hatuwezi kusema kwamba leo au kesho yatakamilika, lakini sisi sote tunatamani jambo hili liishe kwa wakati muwafaka ili kutoleta madhara kwa yule ambaye ameathirika na tukio hili. Kwa hiyo tuwe na moyo wa uvumilivu, lakini pia tuaminiane. Nyie major cause yenu ni kumtaka Amani, na sisi serikali vile vile, huyu ni raia wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba inasema kila raia ana haki ya kuishi ndani ya Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, eneo lolote lile, akiwa huru, akiwa salama. Kwa hiyo serikali pia haiko concerned na matukio ya namna hii. Kwa hiyo wito wangu tushirikiane, lakini pia tuaminiane. Nyie mkiamini kwamba jeshi la polisi na serikali iko concerned. Problem ni kwamba wakati mwingine wako wanaodhani kwamba sisi hatuguswi, ila wao wanaguswa zaidi. Lakini nataka niseme binadamu yoyote ni mtu value, kiumbe yoyote ana thamani kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo sisi tuko concerned, tunavaa pia uhusika wa wazazi wake, wa familia yake, wa nyie chama chake. Kwani nani anataka hapa kila siku tuje tuwe tunazozana? Nani anataka? Sisi tunataka tukutane katika matukio mazuri. Tumemaliza uchaguzi, tumeingia kwenye tukio hili, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunakutana kwenye vikao vya RCC. Tusingependa kuwe na mizozo. Hakuna kiongozi yote ambaye hapendi utulivu katika eneo lake. Nani anataka kwamba leo imekuwa hivi, kesho hivi, kesho hivi? Kwa hiyo sisi pia tungetamani jambo hili lifikie mwisho, lakini katika kufikia mwisho ni lazima trust iwepo, tuaminiane, na nyie mjue kwamba kazi inayofanyika ni kazi kubwa. Tusiwa discourage wenzetu wa jeshi la polisi, lakini polisi hawa hawa watoto walipotekwa hapa wa shule ndio waliowapata kwa njia hizo hizi tunazozitumia. Polisi hawa hawa ikitokea uhalifu wowote katika familia zetu ndio huwezi kwenda kuripoti kwingine. Hata wanachama wa Chadema kukiwa na tukio lolote ndani ya familia, hata mkigombana tu kwa wivu wa mapenzi na ukaona usalama wako uko hatarini, utaenda kuripoti wapi? Sio kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo lazima there must be a trust kati yenu serikali kupitia jeshi la polisi. Lakini mna haki pia ya kupaza sauti mkiona kuna mambo pengine kwenye jeshi la polisi hayaendi sawa sawa, ni haki yenu, wala hakuna anayewazuia. Na ndio maana mimi kama mwanasiasa wala sishangazwi na hiki ambacho nyinyi mnakifanya, kwa sababu hapa kuna mambo mawili, kuna kumtafuta Amani, lakini pia na nyie si mnateki political advantage, mnapiga kidogo na siasa. Ndio, situambiane ukweli. Maana kwa mfano wakati mnaelekea huku na hilo zogozogo la polisi, Hata mimi hapa sijajua kinachoendelea, tayari taarifa imesharushwa kwenye mitandao. Wanachama 17 wa Chadema wakamatwa. Mimi najiuliza wamekamatwa kwa kosa gani? Niambia RPC, wewe ndio umewakamata. Unawakamata wa nini? Rafiki zetu wa Chadema hauna haja ya kuwakamata. Tuwakamate tuwapeleke wapi? Kwa ajili ya nini? Kama wamekuja kutukumbusha wajibu, na ni haki yao kutukumbusha sisi wajibu wetu. Kuna tatizo? Hakuna tatizo lolote lile. Lakini pia nataka muelewe kwamba swala la uchunguzi sio swala ambalo tunaweza tukalifanya liwe public. Tukilifanya hivyo, na wenzetu upande mwingine, maadui zetu watajua mbinu zetu, watakaunta mbinu zetu, itachelewesha jitihada zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwapeni tu pole kwa hili tukio la upoteaji wa kijana Amani. Najua nyie ni raia wema mnaoheshimu sheria za nchi hii, lakini pia sisi serikali tupo tayari kukosolewa pale ambapo kuna jambo haliendi vizuri, kwa sababu hata baba wa taifa alituasa kwamba tukubali kujikosoa ili tuweze kufanya maendeleo makubwa katika nchi yetu. Kwa baada ya maelezo yangu hayo ya muda mrefu, mimi ninawashukuruni sana wana Chadema na wanahabari kwa ujumla. Nataka niwahakikishieni pamoja na tukio hili, mkoa wa Mwanza wenye watu 3,600,000 bado ni salama. Matukio ya namna hii yaliyojitokeza yametuhuzunisha, yanatuhuzunisha, na sisi tutaendelea kushirikiana na nyie katika shughuli mbalimbali za usalama wa Mwanza yetu, lakini pia za maendeleo ya mkoa wetu wa Mwanza.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.